Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena tunasikia. Umetukuka Baba,
Umetukuka,
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu Baba yangu, twakuinua, tunakuabudu. Niseme nini nikuinue? Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee wastahili, wewe pekee wastahili.
Umetukuka,
Twakuheshimu,
hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umeinuliwa, hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema ndio jina lako.
Tunakuheshimu,
Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema ndio jina lako.
Tunakupa sifa,
Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema ndio jina lako.
Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Bwana wa mabwana,
Nasema ndio jina lako. Umeinuliwa, hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema ndio jina lako.
Tunakuabudu,
Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema ndio jina lako.
Tunanyenyekea,
Hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, nasema ndio jina lako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah, church.
Bwana asifiwe.
I want to thank the Lord for giving us an opportunity to come to this sanctuary today.
Nataka kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tukuja katika madhabahu haya. Mungu.
The lesson that I have today is about your victory in Jesus.
Kipindi ambacho niko nacho au somo ambalo niko nalo siku ya leo ni ushindi katika Yesu.
In the book of John, chapter 3, verse 16,
Katika kitabu cha Yohana 3 mlango wa 3 mstari wa 16
It says, "For God so loved the world that he gave his one and begotten Son,
inasema ya kwamba kwa maana Mungu alitupa mwana wake wa kipekee
so whoever believes in him shall not perish but have eternal life."
ili kwa yeyote ambaye atakayemwamini hataisha, lakini atakuwa na uzima wa milele.
As you hear the word of God,
Unaposikia neno la Mungu,
a desire has to be born in your heart.
tamaa lazima iingie ndani yako kwa roho.
Because it's that desire that makes you to desire to read the Bible more and to understand more.
Ni ile tamaa inakufanya wewe usome na usome Biblia mara kadhaa.
And when you invite Jesus Christ in your life,
Na wakati unapomkaribisha Mungu katika maisha yako kwa maneno mafupi tu,
just by mere words, Jesus hears and he comes into your heart.
Mungu anasikia maneno yako na anaingia ndani ya roho yako
And he makes a dwelling place in your heart.
na anafanya roho yako iwe mahala pake.
And once you become a Christian,
Na wakati unapokuwa mwamini wa Kristo,
it is a lifestyle.
hiyo ni njia au maisha.
It's a life that you begin.
Ni maisha mpya ambayo unaanza.
And because Christ is in you,
Na kwa sababu Kristo ako ndani yako
and he is living in you, he enables you to be transformed.
na anaishi ndani yako, anakusaidia wewe kubadilika.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
When Christ comes in you, you are born again.
Wakati Kristo ameingia ndani yako, unakuwa umezaliwa upya na unaweza kuihisi ndani yako.
And you are able to feel it. You are able to feel the transformation in your life.
Unaweza kuhisi mambo ambayo yamebadilika katika maisha yako.
The Bible says that don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit
Inasema ya kwamba wewe hujajua ya kwamba miili yenu hekalu ya Roho Mtakatifu
who lives in you and was given to you by God?
ambaye anaishi ndani yenu na ambaye alipewa na Mungu,
You do not belong to yourself, for God bought you with a high price.
kwa sababu Mungu alikununua kwa gharama ya juu.
So you must honor God with your body.
Kwa hivyo lazima umtumikie Mungu kwa mwili wako.
My own self has been crucified with Christ.
Utu wangu wa kale umesulubishwa na Yesu.
It is no longer I who live, but Christ in me.
Si mimi ambaye naishi, lakini ni Kristo ambaye ako ndani yangu.
So I live in this earthly body by trusting God, the Son of God,
Kwa hivyo naishi katika mwili huu wa dunia kwa kupitia mwana wake Yesu au Mungu
who loved me and gave himself for me.
ambaye alinipenda na akanipa kwa ajili yangu.
After accepting Jesus Christ as your personal Savior,
Baada ya kumkubali ya kwamba Yesu ni Mwokozi ndani ya maisha yako,
then you belong to the family of God.
wewe unaingia katika familia yake Mungu.
Of course, you go to the last members of your family, which is the church.
Unaenda katika familia ya wale wengine ambao ni kanisa lako.
And when you come to the church, you feel like you are in the right place,
Na ukikuja kanisani unahisi ya kwamba uko mahala ambapo panafaa,
because you are together with the people of the right spirit.
kwa sababu uko katika mahala ambapo watu wako na roho ambayo inastahili,
A place where you can share your testimonies,
mahala ambapo unaweza kutoa ushuhuda wako,
and a place where even the other converts can also share their testimonies to encourage you.
na mahala ambapo hata wale waamini wengine ambao wanaweza toa ushuhuda wa kubadilisha hata wewe.
I was reading in the book of Jeremiah chapter 3 verse 15.
Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 15,
And it says, "I will give you shepherds after my own heart,
nitakupa walinzi ambao watakulinda kutoka kwa ambao wametoka kutoka roho yangu,
who will guide you with knowledge and understanding."
ambao watakuonyesha kwa kupitia umaarufu na kuelewa.
So when you come to the church,
Wakati umekuja katika kanisa,
God has already kept their shepherds.
ameweka walinzi ambao watakuongoza, wachungaji ambao watakuongoza,
Wachungaji. And those shepherds will feed you with what you are supposed to know,
na wale wachungaji watakuongoza na mambo ambayo unastahili kuyajua,
because they are men of God's own heart.
kwa sababu ni watu ambao wametokana na upendo wa Yesu.
They inspire you with knowledge and understanding.
Wanakujaza na ule utu wa mambo ambayo Mungu anataka.
And just as you were born in your family, you are born in Christ's
Kama jinsi ulivyozaliwa katika familia yenu, pia ndivyo unavyozaliwa katika familia ya Kristo.
As a family member, you need to be raised, you need to be fed, and you need to be clothed.
Katika familia ya Yesu unastahili kupendwa, unastahili kukua pale na pia kuongozwa.
Because those are the things that are supposed to be part of the growing.
Hayo ndiyo mambo ambayo yanastahili kuwa katika ile kukua.
It's through the church that you'll be fed with the spiritual milk.
Ni katika kanisa utalishwa na maziwa ya Kristo.
You begin witnessing about the goodness of God.
Unaanza kuona mambo ambayo ni ya Mungu.
It is through the church where you will learn to help the needy and give offerings.
Ni katika kanisa ambapo utaweza kusoma na kujua mambo ya kusaidia wale ambao hawajiwezi na kutoa sadaka.
And also, God will prosper you and rebuke the devourer.
Na Mungu pia atakuinua na akuongoze.
Selfishness is not good.
Ile hali ya kujipenda si mzuri.
It kept the rich man from becoming a believer.
Ilimfanya yule ambaye alikuwa tajiri kutokuwa kumwamini.
That was an experience of one businessman who went to Jesus Christ one time.
Hii ilikuwa ile hali ya mtu ambaye alikuwa mfanyabiashara mmoja ambaye alienda kwa Kristo wakati mmoja
And he asked Jesus, "What can I do so that I can inherit the kingdom of God?"
na akamuuliza, ninaweza fanya nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni?
Jesus told him, "Do not steal.
Yesu Kristo akamwambia, hufai kuiba, usitamani wengine, usiamini, inamie miungu.
Do not commit adultery. Do not worship other gods." And when Jesus told him this, he said, "I have done all that. What more should I do?"
Na wakati Kristo alimwambia yale, alimuuliza, nini nastahili kufanya kwa sababu nimetenda yale yote?
The Bible says Jesus loved him because he knew what he was saying is true.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alimpenda kwa sababu alijua ya kwamba yale yote ambayo alikuwa anasema yalikuwa ya kweli.
But he told him one more thing.
Alimwambia jambo moja tu,
"Go and sell all your possessions and give that to the poor, and then come and follow me."
enda uuze urithi wako na mambo yako yote na unifuate mimi.
The Bible says he became so sorrowful and he went away.
Biblia inasema ya kwamba akakuwa na ile hali ya huzuni na akaenda akapotea,
Because he could not forsake his wealth to follow God.
kwa sababu hangeachilia ile utajiri wake na ili afuate Mungu.
The best thing to be a church follower shows you that you get a chance to be taught on how to love the Lord more.
Jambo nzuri la kukua unayefuata kanisa inakufunza mambo ambayo unastahili kujua ili umfuate Mungu.
Because the Word of God is a living power, it's a living thing that gets into you and enables you to operate in the Spirit.
Kwa sababu neno la Mungu ni nguvu mpya ambayo inaishi ndani yako na ikiingia ndani yako inakusaidia kufanya mambo ambayo ni ya kiroho.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And everything that you are taught, you are supposed to believe.
Na mambo yote ambayo unafunzwa unastahili kuyaamini.
And once you believe, it's like a seed that's germinating in your heart.
Na wakati umeamini ni kama mbegu ambayo inakuwa katika roho yako.
Becoming a Christian or being born again does not mean that you are exempt to problems.
Kuzaliwa tena haimaanishi ya kwamba umeingizwa katika shida.
It does not mean that you will never find any problems along the way.
Haimaanishi ya kwamba hutakai patana na shida katika njia.
But what happens, God gives you victory to conquer all the problems that come your way.
Lakini jambo ambalo linatendeka ni ya kwamba Mungu anakupa nguvu na ushindi wa kupigana na hayo mambo yote.
It's a total committal to God.
Ni ile kujitolea kwa Mungu.
A good example is when a woman joins his husband and forsakes his home.
Mfano mzuri ni wakati mwanamke anajiunga na mzee wake na anaacha familia yao.
He leaves, she leaves, and he creeps, and they both become one.
Anaachilia familia yao na wanaishi pamoja wakiwa kitu kimoja.
And they become one body. They become one body.
Na wanakuwa mwili mmoja.
So when you come to Christ, you leave all the worldly things and you come to Christ, you cleave into him and you become one.
Wakati unakuja kwa Yesu, unaacha mambo ya dunia na unakuwa mwili mmoja.
And That shows now the indwelling of God abides in you.
Hiyo inaonyesha ya kwamba Mungu anaishi ndani yako.
And that gives you full control.
Na hiyo inakuwezesha kuwa na maono yote.
Full control means you can say no to unrighteousness.
Inakusaidia kusema hapana kwa mambo yote ambayo hayastahili.
Because the power of God enables you to go against everything that God does not like.
Kwa sababu nguvu ya Mungu inakusaidia kutenda kusema mambo ambayo haistahili hapana.
Jesus says, I have come that they may have life and have it more abundantly.
Yesu alisema ya kwamba nilikuja ili wawe na uhai na uhai wa milele.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
That you may have life and have it more abundantly.
Ya kwamba tuwe na uzima wa milele na tuwe na wa milele kabisa.
That proves that he goes with you because he's dwelling in you.
Hii inamaanisha ya kwamba anaenda na wewe kwa sababu anaishi ndani yako.
Hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe.
So faith is a secret to overcome.
Imani ni siri ya kushindana.
It is the secret to overcome sin.
Siri ni imani ya kushinda dhambi.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
My brother and my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
you have heard the word of God.
umelisikia neno la Mungu.
I do not want to deny you a chance to receive Jesus Christ as your personal Savior.
Sitaki kukunyima nafasi ya kumpokea Mungu kama Mwokozi wa maisha yako.
Go together with me in this prayer.
Enda pamoja nami katika ombi hili.
Our dear Lord Jesus,
Mungu wangu,
I have heard your word.
nimesikia neno lako.
I accept that I'm a sinner.
Nimekubali ya kwamba mimi ni mtenda dhambi,
And I pray that you forgive me all my sins.
na ninaomba unisamehe dhambi zangu zote.
Give me a testimony to overcome the enemy.
Nipe ushuhuda wa kumshinda shetani.
Lead me every day.
Niongoze siku zangu zote.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Mwokozi.
If you have prayed this prayer together with me,
Kama umeomba nami hili ombi,
you know a person who is a believer of Jesus Christ.
unajua yeyote ambaye anamwamini Mungu,
Go to that person and just share to him that you have received Jesus Christ as your personal Savior.
enda kwa huyo mtu umwambie ya kwamba umempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako
And you have given a prayer of repentance.
na umeomba ombi la kutubu.
I am believing this brother or sister will lead you to the ways of the Lord.
Naamini ya kwamba huyu ndugu au dada atakuongoza katika njia za Mungu,
And ensure that every time you are in prayer and letting the Lord know what your desires are.
na ufanye ya kwamba kila wakati uko kwa maombi ukimjulisha Mungu ambayo wewe unatamani.
God loves you.
Mungu anakupenda wewe, umeokolewa.
You are born again. Right now you are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu kwa wakati huu.
Go and confess of the goodness of the Lord.
Enda useme uzuri wa Mungu.
The Lord be with you.
Mungu awe nawe.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.